Ah, bismillah, karibuni.
Asante. Mshenga, kama nilivyokuambia, huyu bibi mimi nilishampa talaka tatu mara tatu. Nimempa talaka tatu kwenye simu, nimempa talaka tatu kwa njia ya mdomo na nimempa talaka tatu kwa maandishi. Talaka hapo alipo anayo, nimekuja kudhihirisha kwamba huyu mimi sio mke wangu, simtaki.
Sawa. Lakini mimi cha kuwashauri katika vitu ambavyo vinamchukiza Mwenyezi Mungu kimojawapo ni hicho. Talaka ni halali kwa misingi ya dini, lakini pia taraka inamuuma sana Mwenyezi Mungu watu wanapotalakiana. Yaani Mwenyezi Mungu anakuambia ukimsamehe mke wako kwa makosa aliyoyafanya na ukawa hujamtaraka, basi anafurahi zaidi, japokuwa taraka imeruhusiwa. Sasa mimi labda nikuulize mama, hii talaka wewe umeipokea kwa mikono miwili?
Nimepokea tena, nimezipokea kwa mikono yote. Alichokisahau tu kutoa talaka hadi makaburi ya kwetu, hadi kwa ndugu zangu wote. Hata kutana njiani asiwape salamu. Potelea mbali. Kwani wewe nani? Hadi useme mimi sikutaki, mimi nakutaka. Nani alikuletea salamu labda mimi nakutaka? Nani alokuambia? Mwenyewe kwanza nimekuvumilia tu. Nilikustiri tu. Kwa kipi ulichokuwa nacho? Maisha yenyewe ya bechede ya peche ya lolo. Bado unataka kutoa sikutaki. Mimi nikuletea mshenga na kutaka. Mimi ndio nilokufuata wewe kukutongoza, wewe ndio ulinitongoza. Leo sikutaki. Na mimi sikutaki vile vile. Nenda zako mbele huko. Mishavu.
Basi nimeridhia kutalakiana kwenu.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Wewe nani?
Si mimi mmeo shetani?
Nani?
Mmeo shetani.
Wewe una wazimu? Mimi mkeo. Na zile talaka ulizozitoa tatu, tatu mara tatu tisa. Unapiga hesabu unatamba mbele ya mshenga. Leo hii mimi mkeo.
Nisikize bwana, haki ya Mungu nisikize vizuri. Mimi binadamu, eh? Na nina roho vile vile yani. Eh?
Kumbe siku ulijitia ujabali usiokuwa nao pale.
Wewe unafikiri mimi siku ile kwa akili yangu bwana?
Akili ya nani?
Haki ya Mungu mimi haikuwa akili yangu. Serious mimi nakwambia. Kwa sababu wewe fikiria, mimi mshenga nimemweleza ile swala, sawa bwana? Eh, nimemueleza lakini mshenga yeye hajatia hata ugumu, karahisisha tu.
Ah, wewe ulitaka upigwe magoti unyenyekewe. Atu usijisahaulishe mambo hayo.
Salamu alaikum.
Hey.
Wa alaikum salam.
Kubwa zima linazalilika, unamuona shehe yule. Afu ule ndo mshenga wako, afu siku ndo ulikuwa unajitapa, baba wewe unayamaliza maneno, kiko wapi leo anakukuta kwenye viwambaza kama mwizi anavizia kuku.
Dharura hii.
Ah, za wapi? Utaitoa kelele za mwizi kama unataka kujichana nyavu.
Usifanye hivyo bwana. Serious kweli yani.
Tena uondoke asije akakuta bwanangu hapo kanikosesha yeye hela kula.
Na maana una bwana?
Nikose tena vipi toka siku hiyo?
Ah.
Tatu nasubiri nini?
Ah, kiamgwa mtume tutauana. Ah.
Nyi baba hii ana wazimu baba huyu kashachanganyikiwa na nije kufanya nini?
Njoo. Njoo nje basi tuamalize huko. Akamke wangu njoo nje tuamalize.
Nije kufanya nini?
Njoo wewe.
Nenda kamwite mshenga sasa uje kumwambia kama unaomba msamaha hapa unaambaza na viwambaza.
Sasa yote anakujaje mshenga hayo?
Eh, siku ulitamba wewe.
Alafu mke wangu nikwambie kitu. Hiyo sio kama msaafu kusema badilishiki, unabadilishika. Hiyo maneno tu yale.